Swala la maji linamgusa kila mwananchi na kila mmoja ana wajibu wake. Kwanza, kulinda vyanzo vya maji; pili, kulinda miundombinu inayotupa maji, lakini na miundombinu ya umwagiliaji maji, sababu tukiharibu miundombinu ya kumwagilia maji tunakwenda kufuta ile kijani kwenye bendera yetu. Lakini pia kila mmoja wetu awe makini kwenye matumizi ya maji, umakini kwenye matumizi ya maji na kulipa jinsi unavyoyatumia maji. Kuna watu wanajitajirisha huko, anapiga matofali, sijui anafanyaje, anayatumia maji kwa kilimo, ana nini, lakini kulipa maji hataki. Kulipa maji hataki. Na tusipolipa maji tukawapa nguvu wizara na taasisi zetu zile za kina RUWASA na wengine, taasisi zetu za maji za kimikoa zile na tusipowapa nguvu, huduma hii inaweza ikatushinda katikati. Kwa tulipe maji jinsi tunavyotumia. Na mimi nimefurahi katika teknolojia nilizoziona kule kwenye maonyesho, ziko zile ambazo kabla hujatumia maji unalipa kwanza, unatumia maji jinsi ulivyolipa. Na hilo ni agizo langu sijui la mara ya 4 leo waziri. Nafurahi kwamba mmeanza kulifanyia kazi, mmeanza kusambaza teknolojia, lakini nimeona wabunifu wengi pale nje katika hilo. Fanyeni nao kazi, teknolojia isambae, mtu alipe maji jinsi, sio jinsi anavyotumia, anunue maji tuseme. Na hanunui kwa Aweso, ananunua kwa mashine. Mashine haina urafiki wala huzungumzi naye. Kiasi unachotia ndio kiasi anachokupa. Zaidi ya hapo labda ulivunje, na ukilivunja litaacha kufanya kazi na maji hayatoki.